Nashukuru Watanzania, nawashukuru wachezaji wenzangu, benchi la ufundi, TFF, serikali pia kwa ujumla kwa sapoti yao. Kama nilivyosema, najisikia vizuri kwa sababu mechi nimecheza mashindano mara tatu na zote nimeweza kufunga.
Simon, huku nyumbani Tanzania wanaamini mlionewa na Morocco alipendelewa. Nyinyi mara baada ya mchezo ule, ile tukio la Ilinado ambalo wengi tunaamini lilikuwa penalti, nyinyi mnaonaje kwa mtazamo wenu?
Mimi kwangu mimi naweza ningesema ni penalti, lakini pia kuna maamuzi pia ya refa. Kwa hiyo hatujui maamuzi ya refa alikuwaje, lakini maamuzi ya refa ndio alikuwa vile, amesema sio penalti. Basi tuna maisha mengine yaendelee, lakini sisi kwa upande wetu na dunia nzima imeona kama ilikuwa ni halali ni penalti, basi ndio hivyo. Lakini sisi kwa upande wetu ni penalti, tunasema ni penalti.
Simon, kwa kiasi gani mashindano haya yamekuwa funzo kwenu kuelekea katika michuano ambayo itafanyika hapa nyumbani?
Mimi nafikiri kuna vitu vingi tumejifunza na sio kujifunza, tunaendelea kujifunza kila siku kwa sababu tumeshacheza zaidi ya mara mbili sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingi tumeona na hata viongozi wetu kuna baadhi ya vitu wameona ukiacha sisi wachezaji, kwa sababu ukiangalia 2027 tuna host kwetu hapa. Kwa hiyo lazima tujipange kwa kweli, lazima tujipange.